Mtuhumiwa kwenye kesi hii ni Peter Msigwa, ana miaka. Nichukue fursa hii kuwapongeza kwa kuitikia wito wetu wa kufika hapa ofisini ili tuweze kuwaeleza masuala mbalimbali yanayohusu utendaji wa Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe kwa mwezi Julai mwaka huu 2023. Kwa ujumla, hali ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Njombe ni shwari. Mkoa wetu umeendelea kuwa shwari baada ya kufanya operations mbalimbali, kufanya doria na misako katika maeneo yote ya mkoa wetu. Lakini pia tumeendelea kuwa shwari kwa sababu tumetekeleza falsafa ya ushirikishwaji wa jamii kwenye masuala ya ulinzi na usalama, ambako tumewashirikisha viongozi wote wa serikali kuu, viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, wazee maarufu, waganga na wataalamu wa tiba mbadala, boda boda, bajaji, wafanya biashara, waandishi wa habari na makundi yote katika jamii ambao tumewajengea uwezo wa kutatua changamoto mbalimbali zikiwemo za uhalifu kwenye maeneo yao. Katika operation zetu za mwezi Julai mwaka huu 2023 tumeweza kukamata wahalifu sugu 49 wa makosa mbalimbali, lakini pia tumekamata vitu mbalimbali kama vile pikipiki mbili aina ya Boxer, lakini sabuufa mbili, bangi kilogramu 1, simu za aina mbalimbali 8, redio aina ya Sunda, redio hizo ni 2, gari moja aina ya Toyota Funcargo yenye namba za usajili T 660 BMM yenye chassis namba LBX R 320 XZ ambayo tuliikamata kule Makambako, mifuko ya saruji 26, mbuzi 15, ng'ombe 9, bati 20 za geji 28, guta moja, mitungi miwili ya gesi, mahindi debe 44, mifuko 266 ya mbolea za ruzuku na pesa taslimu shilingi 343,000. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo tumeweza kuvikamata kwenye operation zetu mbalimbali. Lakini pia kazi ya polisi kama mnavyofahamu, sisi tunakamata, tunapeleleza, lakini jarada hili lazima hatimaye linakwenda mahakamani ili mtu huyo au mtuhumiwa huyo aweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Sasa katika mwezi Julai tumeweza kupata mafanikio mahakamani kwa maana ya kuwatia watuhumiwa hatiani. Moja, kuna kesi ya kubaka CC namba 15 ya mwaka 23. Kesi hii ilikuwa na mtuhumiwa aitwaye Yusuf Abraham. Yeye ni mkulima na mkazi wa kijiji cha Uganga kule Makete, na ameweza kufungwa miaka 30 jela kwa kosa la kumbaka mwanafunzi wa shule ya msingi Uganga kule Makete. Lakini kesi ya pili ambayo tumepata mafanikio ni kesi ya kubaka CC namba 2 ya mwaka 2023. Mtuhumiwa katika kesi hii ni Otmali Wenderage, huyo ana miaka 38. Huyo alitiwa mahakamani katika mahakama ya wilaya ya Njombe kwa kufungwa miaka 30 kwa kosa la kumbaka bibi kizee mwenye umri wa miaka 80. Kesi nyingine ambayo tulipata mafanikio ni kesi ya shambulio la aibu CC namba 85 ya mwaka 2022. Mtuhumiwa kwenye kesi hii ni Christian Juma, miaka 31. Huyu alitiwa hatiani katika mahakama ya wilaya ya Njombe kwa kufungwa miaka 20 jela kwa kosa la shambulio la aibu kwa mtoto mwenye umri wa miaka 10. Kesi ya nne ambayo tumepata mafanikio mahakamani mwezi Julai mwaka huu Ni ya kosa la kubaka ambayo ni CC namba 16 ya mwaka 2023. Katika kesi hii mtuhumiwa ni Noel Fungo, huyu ana miaka 22. Ni mkazi wa kijiji cha Ikondo kule hapa Njombe. Yeye alitiwa hatiani katika mahakama ya wilaya ya Njombe kwa kufungwa kifungo cha maisha kwa kosa la kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 9. Lakini kesi nyingine ambayo tumepata mafanikio ni kosa la kuvunja store na kuiba ambayo ni CC namba 225 ya mwaka huu, mwaka 2023. Mtuhumiwa kwenye kesi hii ni Peter Msigwa, ana miaka 34. Na mtuhumiwa mwingine ni Vincent Juma, ana miaka 30, wote ni wakulima wa mtaa wa Kambarage hapa Njombe. Walitiwa mahakamani kwenye mahakama yetu ya mwanzo hapa Njombe kwa kufungwa kifungo cha miezi 3 kwa kosa la kuvunja store na kuiba. Kwa hiyo mnaweza mkaona hiyo ni baadhi ya kesi ambazo tumeweza kupata mafanikio mahakamani baada ya upelelezi kufanyika kwa viwango vinavyostahili. Lakini eneo lingine ambalo tumeendelea kufanya operations na kupata mafanikio ni kuhakikisha kwamba tunashinda au tunaimarisha usalama kwenye maeneo yetu ya barabara. Kwa hiyo eneo la usalama barabarani kwa mwezi Julai tumekamata madereva 5,025 kwa makosa mbalimbali yakiwemo mwendo kasi, ulevi, kutokuwa na leseni, kutofunga mkanda, kuzidisha abiria na kadhalika. Lakini pia watuhumiwa 6 walifikishwa mahakamani na kesi zao zinaendelea katika hatua mbalimbali. Lakini mtuhumiwa mmoja alifungiwa leseni kwa kosa la mwendo kasi. Lakini pia ndugu waandishi wa habari, hatuko nyuma kwenye matumizi ya TEHAMA. Mkoa wa Njombe, na mnafahamu kabisa serikali yetu sasa inageuza mambo yote yawe electronic. Mambo ya kutumia makaratasi yanatuingiza kwenye gharama kubwa. Kwa hiyo na sisi tunaitikia wito huo wa serikali. Kwa hiyo kwa sasa mkoa wetu una uwezo wa kufanya mikutano kwa njia ya teleconference au video conference. Kwa hiyo mimi nikiwa hapa makao makuu ya polisi Njombe na uwezo wa kuongea na wakuu wote wa polisi wa wilaya katika wilaya zetu zote 5 nikitokea hapa ofisini. Lakini kwenye eneo la TEHAMA pia tumeweza kuanzisha barua pepe za polisi kwenye wilaya zetu zote. Kwa hiyo barua zetu tunapoandika hapa mkoani, tunapotuma barua kule mawilayani, tunatuma kwa njia ya email au barua pepe. Nao pia wakitaka kutuma kwetu wanatuma kwa njia hiyo hiyo. Lakini sasa hivi mkoani hapa kwa mwezi huu Julai tumeweza kununua projector, tumenunua projector board, ule ubao wa kurushia projector yenyewe, lakini kwa ajili ya kuboresha presentations za kwetu. Kwa hiyo tunawasilisha mada zetu na tunaendelea na mafunzo kazini hapa. Kwa hiyo tunatoa mada zetu kwa njia ya kisasa kabisa ambayo inakubalika katika karne hii ya 21. Lakini tumeanza kutumia mfumo wa Case Management Information System au kwa kifupi CMIS. Huu ni mfumo ambao unatusaidia kuona tangu kesi inapofunguliwa pale chumba cha mashtaka mpaka jalada linapoelekezwa kwa mkuu wa kituo, linapotoka kwa mkuu wa kituo likaenda kwa mkuu wa upelelezi wa wilaya au mkuu wa upelelezi wa mkoa, na mpaka jalada linapoenda kwa mkuu wa mashtaka wa mkoa. Mimi hapo ofisini naweza nikaona, mkuu wa upelelezi wa mkoa anaona, lakini hata makao makuu ya polisi wanaona. Kwa hiyo mfumo huu unatusaidia sana kufuatilia upelelezi wa majalada ya kesi zetu. Eneo la mwisho ambalo ningependa waandishi wa habari mjulishe wananchi tunachokifanya, tunaendelea na ujenzi wa miradi mbalimbali ya ofisi, lakini pia nyumba za makazi kwa ajili ya maofisa, wakaguzi na askari wetu. Kwa namba moja ni kwamba tumekamilisha mradi wa ujenzi wa kituo cha daraja B katika wilaya ya Ludewa. Lakini pia tumekamilisha ujenzi wa nyumba 8 kwa ajili ya makazi ya maofisa, wakaguzi na askari katika wilaya ya Ludewa. Tunaendelea na ukamilishaji wa mradi wa ujenzi wa nyumba 2 za makazi kwa ajili ya maofisa kule Ludewa.
Lakini pia tunaendelea kukamilisha mradi wa ujenzi wa jengo la ofisi ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Njombe pale Lunyanywi, pale kwenye mtaa wa Lunyanywi. Jengo hili liko hatua nzuri na sasa wanamalizia tu kupiga rangi na kumalizia marumaru sehemu chache. Tunategemea katikati au tarehe 20 hivi mwezi huu wa 8 tunaweza tukawa tumekamilisha. Lakini tunaendelea kukamilisha mradi wa ujenzi wa zahanati ya polisi ya mkoa hapa hapa Njombe, nayo iko kwenye hatua za umaliziaji. Tunaendelea kukamilisha mradi wa ujenzi wa nyumba 4 kwa ajili ya makazi ya askari hapa wilayani Njombe. Tunaendelea kukamilisha mradi wa ujenzi wa ofisi ya dawati la jinsia na watoto pale Makambako. Kwa hiyo hiyo ni miradi ambayo unaweza mkaona tunajitahidi kukamilisha na tunapata fedha kutoka serikalini, isipokuwa pale kwenye ujenzi wa nyumba 4 za askari hapa wilaya ya Njombe ni tumepata fedha kutoka kwa wadau, lakini pia ofisi za dawati pale Makambako tumepata au tumeshirikisha wadau kwa ajili ya kutusaidia ujenzi ule, na wadau wanakubali kwa sababu wanaona kile ambacho jeshi la polisi linatenda kwenye jamii. Tunalinda amani, tunalinda usalama wao, nao wanatusaidia ili tuimarishe zaidi shughuli hizo za ulinzi. Nimalizie kwa kutoa wito. Natoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Njombe. Wanaweza wakaendelea kufanya hivi kwa kutoa taarifa za wahalifu na uhalifu ili tuweze kuwapata kirahisi ili kusababisha mkoa wetu uendelee kuwa salama. Vile vile natoa wito kwa viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa na wananchi kwa ujumla kushirikiana ipasavyo na wakaguzi na askari kata ambao tumewapanga kazi kule kwenye kata, wawape ushirikiano wa dhati ili kuhakikisha kwamba maeneo yao yanaendelea kuwa salama. Asanteni sana.